Hivi Ruben Amorim alifanikiwaje kumfunga Oliver Glasner na mfumo wake wa 3-4-3? Kwa sababu kati ya mechi ambazo watu wengi, akiwemo mimi pia, nilitarajia kwamba itakuwa ni mechi ngumu na itakuwa ni mechi ambayo huenda tusipate matokeo, ni ile mechi ya Crystal Palace. Lakini as usual, Manchester United tumefanikiwa kufanya kile ambacho tumefanya kila siku, kwamba mechi zile ambazo unatarajia tutapoteza tunapata ushindi, alafu zile mechi ambazo unatarajia tupate ushindi tunapoteza mechi ama tunapata sare. Kumbuka mechi dhidi ya Spurs, kumbuka mechi dhidi ya Everton, kumbuka mechi dhidi ya Fulham na mechi nyingine kama hizo. Inakuwa mara nyingi tuna surprise watu, hasa baada ya kupoteza bao 1-0 kipindi cha kwanza. Watu wengi tulijua kwamba mechi hiyo itakuwa imeishia hapo, lakini kwa mara ya kwanza nimeona Ruben Amorim akija na master class ya kipindi cha pili, kitu ambacho hajakifanya mara nyingi, na tukafanikiwa kupata ushindi. How did we manage that? Tulifanikiwa vipi kupata ushindi katika mechi hiyo? Kuna vitu gani ambavyo Ruben Amorim alivifanya na kuweza kufanikiwa kupata ushindi katika mechi hiyo dhidi ya Crystal Palace? Lakini vipi kuhusu Matheus Cunha ambaye alikuwa majeruhi? Taarifa zake ni nini za karibuni? Hizo ni miongoni mwa habari nyingi ambazo nimekuandalia leo katika session ya leo ya news na discussion ya United Redverse. Habari ya leo, natumai umeshinda salama huko. Karibu sana United Redverse kupata wasaha mfupi wa kuweza kuzungumzia habari mbalimbali, lakini pia tuongelee mambo matano muhimu ambayo tumejifunza katika mechi ya jana dhidi ya Crystal Palace baada ya kupata ushindi wa goli 2-1. Kwenye comment hapo ikiwa umefika, tafadhali niandikia maoni yako, lakini pia ningependa pia uniambie kama unipata loud and clear ili tuweze kwenda vizuri pamoja nawe na kuweza kupitia kila ambacho tumejifunza katika mechi dhidi ya Crystal Palace. Jambo la kwanza ambalo nimeona katika mechi hile, nimegundua kwamba kupumzika ni muhimu sana. Naposema kupumzika namaanisha nini? Namaanisha kwamba msimu huu Manchester United tunacheza mechi moja tu kwa wiki, na timu zingine nyingi zinacheza mechi nyingi kwa wiki kutokana na mechi za mashindano ya Ulaya, wengine wapo Conference League, wengine wapo Europa League, wengine wako Champions League, lakini sisi tunacheza mara moja kwa wiki, angalau tuna advantage hiyo ya kupumzika. Na katika msimu ulipokuwa unaanza, nilisema moja ya vitu ambavyo vitatupa faida msimu huu ni kupumzika mara nyingi. Rafael King anasema locked in. Sana sana Rafael King kwa kufika wa kwanza kabisa, na kushukuru sana, na pia asante kwa comment yako. Kwa hiyo pia Ali Mosinho nimekuona, karibu sana. Kwa hiyo kupumzika ni muhimu sana kwa sababu siku hizi kwa sababu tunacheza mechi moja, nitarajie hichi kitu kitupe faida, na kwa mara ya kwanza jana kimetupa faida. Nitakwambia kwa nini. Ukiangalia ile mechi ambayo tulicheza, ukiangalia takwimu za ule mchezo, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinanihangaisha mimi sana ni kwamba, na nilisema pia half time kwamba Crystal Palace wamecheza mechi Ufaransa Alhamisi, alafu kuna Ijumaa, Jumamosi, Jumapili wanacheza saa 6 mchana na mechi dhidi ya Manchester United, wakati Manchester mara mwisho kucheza ilikuwa ni Jumamosi ya wiki iliyopita. Sasa ilipaswa tutarajia kwamba wao wawe wamechoka kuliko Manchester United. Haikuonekana hivyo kipindi cha kwanza. Of course nilikuwa naona kuna lethargy fulani, lakini kwa sehemu kubwa walikuwa wako competent zaidi, walikuwa wanakimbia zaidi, walikuwa wanafanya mambo mengi zaidi, wana win second balls kuliko sisi. Lakini kipindi cha pili ndio ilionekana wazi kwamba kupumzika ni muhimu. Nafikiri hiyo ndio point ya kwanza ambayo jana imetupatia ushindi. Kipindi cha pili walichoka Crystal Palace. Kwa hiyo tuka capitalize ile nafasi yao kwa sababu ya kucheza Alhamisi. Kwa sehemu kubwa kipindi cha pili tulikuwa physical zaidi kuliko wao. Tulikimbia zaidi kuliko wao, tulishinda mipira mingi kuliko wao, tuliwin second balls nyingi kuliko wao, tulifanya tackles nyingi kuliko wao, na mwisho siku tukapata matokeo. Hiyo ndo nasema kwamba kupumzika ni muhimu. Kama wangekuwa tu tumecheza siku moja kwa wiki, nafikiri bado mechi ingekuwa pia ngumu sana kipindi cha pili. Kwa hiyo hiyo ni point ya kwanza ambayo nadhani Ruben Amorim lazima yaifanyie kazi. Hizi timu ambazo zinacheza katikati ya juma na sisi ambao tunacheza mechi moja katikati ya juma, lazima tunapokutana weekend iwe tofauti, ionekane kwamba timu hii imepumzika wiki nzima, timu hii imepumzika siku tatu. Lazima kuwe na tofauti, na hii it goes to the players, ni swala la wachezaji wenyewe kuamua kutumia hiyo extra day za kupumzika kuzitumia vizuri katika mechi, na hilo linaweza ikawa na matokeo mazuri sana. Jambo la pili, Bruno Fernandes, au mimi namtaka Bruno Fernandes Bouquet Miguel, kwa kweli bado anazidi kuonesha kwamba hatuna replacement ya Bruno Fernandes. Kumbuka kwanza sasa hivi Bruno Fernandes anacheza katika nafasi ambayo sio nafasi yake nzuri ambayo tumezoea kuiona, si nafasi ambayo tunapata ubora wake, lakini still from the deeper position ya central midfield bado Bruno Fernandes anakuwa ni mtu muhimu sana kwenye klabu ya Manchester United. Jana nilikuwa naangalia kipindi cha pili, the way Bruno alivyokuwa anakimbia, nafikiri ndio mtu ambaye ameshinda mipira mingi zaidi ya pili katika kipindi cha pili kwa watu wengine wote, lakini pasi anazopiga, assist mbili jana, bado anaonyesha kama ni mtu muhimu sana na anaweza akafanya kitu chochote kabisa kwenye mchezo. Nafikiri ndo pia man of the match. Na kwa assist za jana, assist zake mbili inamfanya msimu huu awe anaongoza kwa assist msimu huu wote. Nafikiri ndo kwenye ligi ndo anaongoza. Ngoja niangalie hapa, lakini I think Bruno Fernandes atakuwa anaongoza kwa assist msimu huu. Ndio, msimu huu Bruno Fernandes anaongoza kwa assist hadi sasa kwenye ligi, anaongoza kwa key passes, anaongoza kwa expected goals plus expected assist, anaongoza kwa expected progressive actions, anaongoza kwa mipira mirefu, pasi ndefu, anaongoza kwa mipira mirefu iliyokamilika, anaongoza kwa pasi sahihi zilizokamilika katika eneo la mwisho la ushambuliaji, na anaongoza kwa passes nyingi zaidi katika penalty box. Hizo ni takwimu za Bruno Fernandes msimu huu, na jana tumeona hilo. Na ile assist aliyopata jana, zile mbili zinamfanya apande juu ya David Beckham nafikiri kwenye orodha ya watu wote ambao waliwahi kufunga pale katika klabu ya Manchester United kwa assist zao. Nafikiri anasogea pale juu, anakuwa miongoni mwa wafungaji wa assisters wazuri sana. Amesogea pale juu, nafikiri kamvuka David Beckham. No, kamvuka Paul Scholes. Nafikiri anazidiwa tu na nafikiri na Beckham na Ryan Giggs na mtu mwingine na watu wengine kama watatu hivyo ndo wanamzidi, na Wayne Rooney pia akiwemo. Lakini kwa sehemu kubwa ni kwamba, na pia kumbuka yeye amecheza mechi chache zaidi. Kwa bado Bruno kila siku anazidi kuonyesha kwamba yeye ni mtu muhimu sana. Influence yake kwenye klabu ni muhimu sana, jinsi ambavyo anatumia nguvu yake, jinsi ambavyo anatumia akili. Nilikuwa naangalia ile kama ulipata nafasi ya kuangalia mechi na pia kama ulipata nafasi ya kurudia mechi, angalia ile free kick ambayo alipiga, ile goli la Mason Mount. Ile ni akili ya Bruno Fernandes kuweza kufikiria haraka sana. Alishafanya kitu kama kile kwenye mechi nyingine mbili. Alifanya hicho kitu kama mechi ya Bournemouth kwenye pre-season kama nakumbuka, na pia alifanya kitu kama kile zamani kidogo kwenye mechi dhidi ya Man City. Tulikuwa na tunacheza dhidi ya Man City, ilikuwa ni Old Trafford nafikiri, kipindi cha Ole Gunnar Solskjaer, ambapo alipiga pasi nzuri sana kwenye free kick, Anthony Martial akafunga. Capacity na uharaka wa Bruno Fernandes kufikiria ni wa kiwango cha juu sana. Kwenye ile mechi ya dhidi ya City, wakati mpira umepangwa umetengwa pale upige cross, aligundua kwamba Martial yuko katika nafasi nzuri ya kuweza kuanticipate ule mpira na kuweza kuwa ile pasi. Wakati refa alipiga filimbi, Man City akiwa bado anajipanga, akapiga ile pasi chap chapu, Anthony Martial akafunga goli. Jana pia kitu kama kile kimetokea. Hata Mason Mount jana akawa anajua akasema kwamba ni akili ya Bruno. Mimi mwenyewe nilikuwa nyuma kidogo, nilichelewa kureact kulingana na maelekezo yake, lakini mimi niliamini kwamba anapiga mpira, nikamwambia pia, akamwambia hapana, huu ndo muda wetu, wewe nakusogezea, wewe tandika unafunga. Na kweli akafanya hivyo. Capacity ya kufikiria na akili yake inatufanya tupate ile goli jana. Otherwise I think it could have been different. Hiyo inaonyesha wazi kwamba Bruno, kwa wale ambao tunamlaumu Bruno kila siku kwamba oh, Bruno atupumzikia. Nimeona leo kwenye comment leo kuna sehemu mtu ameandika kwamba Bruno afukuzwe, tusajili watu wengine. Guys, there is no way unaweza ukamreplace Bruno. Yani there is no way. Bruno akupa. Nakumbuka hapa anacheza nafasi ambayo sio ya kwake. Imagine ukimweka pale juu. That's Bruno Fernandes. Hilo ni jambo la pili ambalo ningependa tulizungumzie. Asante Rafael Kenga, asante Ali Mosinho anasema vipi kuhusu Vinicius Junior, ni kweli Man United wanamtaka? Nimeona hiyo taarifa pia kwamba huenda United wanataka Vinicius Junior, lakini sijaona kama ina mashiko sana, nimechana nayo tu. Ali Mosinho pia anasema kaka, naomba tuambie wakina United nani atakuja Januari? Kiukweli Januari United bado hawajafanya maamuzi ya kusajili, lakini ikiwa watasajili itakuwa ni kiungo fulani, nataka Joao Gomes au mtu mwingine yoyote. Dirisha nafungula hivi karibuni, kwa nafikiri utapata taarifa nzuri.
kadiri ambavyo zinakuja. Mudi Mzungu anasema mambo vipi huko Alhamisi usiku? Tuko Alhamisi usiku guys, tunakipiga Alhamisi usiku. Mechi inayofuata ni Alhamisi. Sawa, jambo la pili nimeongelea Bruno Fernandes. Jambo la tatu nataka niongelee intensity. Naposema intensity, sijui kwa Kiswahili niwekeje. Kama uko live unaweza kuniandikia neno la Kiswahili linalofanana na intensity, nitashukuru sana. Nataka kutafuta neno la Kiswahili ambalo litaleta maana. Intensity, work rate, matumizi ya nguvu kani, I don't know Kiswahili niwekeje, lakini nafikiri mnanielewa. Intensity kwenye mfumo wa Ruben Amorim ni moja ya vitu muhimu sana. Yaani intensity sijui niwekeje guys. Ni kama watu kujituma zaidi, wanavyokimbia sana, wanavyowania mipira mingi, wanavyotumia nguvu nyingi, nishati yao ya mwisho, ile tunaita intensity. Hivyo nafikiri mtanielewa. Intensity ni muhimu sana. Jana kipindi cha pili tumeona United wakiwa na intensity ya hali ya juu kuliko kipindi cha kwanza, na hili niliongelea pia kwenye pointi ya kwanza kwamba kwa sababu ya kuchoka kwa Crystal Palace, lakini pia intensity ilikuwa ni ya juu sana kwa United. Walihakikisha kwamba kila mpira wa pili wanashindania mpira wa pili na walifanikiwa kuwini mpira mingi sana kipindi cha pili. Nilikuwa naangalia hapa kipindi cha pili United walifanikiwa kufanya tackle mara 16 wakati Crystal Palace walifanya tackle mara 13 tu. United walifanikiwa kufanya interceptions mara 10 kipindi cha pili kuliko 7 za Crystal Palace, na walifanikiwa kuwini mpira mara nyingi zaidi upande wa juu wa Crystal Palace kuliko kipindi cha kwanza. Maanake ni kwamba hiyo ilikuwa ni hali ya juu ya intensity katika kipindi cha pili. Hiyo imefanya tupate matokeo. Walikimbia zaidi, walikimbilia mipira yote ambayo walikuwa wanataka kuipata, lakini pia ilisaidia kuweza kuwini mipira mingi na kuweza kushambulia zaidi, kuwalazimisha Crystal Palace kubaki nyuma, na hivyo tukafanikiwa kupata magoli. Na hiki ndio kitu ambacho Ruben Amorim kila siku anakililia. Anasema Ruben Amorim anasema yuko tayari apoteze mechi, iwe ya kiufundi au iwe ni makosa ya kikawaida, set piece au nini, lakini asipoteze mechi kwa sababu ya intensity, kwa sababu anasema kwamba mfumo wake sehemu kubwa unategemea intensity ya hali ya juu sana. Lazima wachezaji wakimbie kwa sehemu kubwa, wafanye kazi kwa bidii. Na tulisema mwanzoni kabisa wakati Ruben Amorim anakuja kwamba moja ya vitu muhimu ambavyo Ruben Amorim anavizingatia kwenye mfumo wake, anasema kwamba lazima wachezaji wake wakimbie kama mbwa. Hilo ndio njia pekee ya kuweza kupata ushindi. Jana ilitokea hivyo na tukafanikiwa kupata hivyo. Kipindi cha kwanza tulikuwa nyuma zaidi kwenye intensity na tukafanikiwa pia tukatoka bila kupata goli na akatufunga goli moja. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho tunapaswa tujifunze, na lazima wachezaji wajifunze hicho kitu kwamba lazima kila siku wawe na intensity ile ile, wajaribu kupambana kwa nguvu, wajaribu kukimbia mara nyingi, kushinda mipira mingi ya pili, na hilo itakuwa ni advantage kwao. Bila hivyo kwa kweli itakuwa ni changamoto kubwa sana. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia la nne ni tactical adjustment, ufundi wa Ruben Amorim. Nafikiri hapa nitakuwa najibu swali la Ali Musinyo ambaye amesema, kaka, vipi kuhusu mfumo wa Ruben Amorim? Asante sana. Kabla sijibu swali ambalo nisome comment ya Rafael Kenga pia anasema, kaka, Bruno namfananisha na Kevin De Bruyne, alikuwa Man City, sasa hivi unawaona wanachopitia, Bruno ako sawa. Asante sana kwa comment yako bwana Rafael Kenga. Ali Musinyo anasema vipi kuhusu okay, Rafael Kenga anasema maana intensity ni kiwango, mkazo, nguvu au ukali kulingana na muktadha. Hasa kwenye muktadha wa mpira hapa ni kuwa kutumia nguvu zaidi, kupress zaidi, kutumia nguvu zaidi, nafikiri ndio hivyo. Nafikiri asante sana bwana Rafael Kenga kwa kuweza kunifafanua vizuri za swala hilo la intensity. Unajua maneno mengine kwenye Kiswahili, kwenye maneno ya kimpira haya wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kuyaweka vizuri, lakini nafikiri bwana Kenga amenisaidia hapo kuweza kuelewa maana ya intensity. Ali Muhsin anasema kuhusu mfumo wa Ruben Amorim. Nakuja kwenye pointi ya nne ambayo inajibu swali lako kwamba tactical adjustments. Ndio, ni kweli kwamba Palace walichoka kipindi cha pili, ni kweli kwamba kulikuwa kuna hiyo hali ya intensity kubwa kwa upande wa Manchester United kipindi cha pili, na ndio maana tukapata mchezo, lakini kuna tactical adjustments ambazo Ruben Amorim alizifanya kipindi cha pili, na hapa nazungumza profiling za wachezaji. Kama nakumbuka kwenye show yangu niliyofanya hapa na George Ambangile, moja ya vitu ambavyo alimcriticize Ruben Amorim ni kwamba, na wengi tunasema hivyo, anashindwa kuprofile wachezaji ama ana misprofile wachezaji, yani anatumia wachezaji katika nafasi ambazo wao sio bora. Mfano mzuri ni Bruno ambaye kwa sasa anatumika kama central midfield, wakati Bruno sehemu yake bora zaidi ni kwenye central attacking midfield karibu na goli. Jana kipindi cha pili alifanya tactical adjustment, na hapa naongelea sana Joshua Zirkzee. Ukimwangalia Joshua Zirkzee alivyomtumia kipindi cha pili ni tofauti na alivyomtumia kipindi cha kwanza. Joshua Zirkzee, kwa wale ambao tumemzoea kumuona, Joshua Zirkzee sio namba 9. Yaani sio namba 9 kabisa. Sio, yani sio Rasmus Højlund, sio Benjamin Sesko, hapana. Yeye sio namba 9, lakini pia na yeye sio namba 10 pia. Hata kwenye interview yake moja Zirkzee aliwahi kujiuliza kwamba, aliwahi kuulizwa kwamba wewe uko bora namba ngapi? Akasema mimi sio mshambuliaji, mimi sio namba 9 lakini sio namba 10 pia. Mimi nipo katikati, yani nina character chache za namba 9 lakini pia nina vitu vidogo vya namba 10. Na ukimwangalia jinsi ambavyo anacheza Joshua Zirkzee, matumizi yake mazuri yanakuja akicheza kama false nine, sio namba 9, sio lone striker. Jana alianza kipindi cha kwanza akiwa mshambuliaji wa mwisho na tumeona mara nyingi akipoteana, alipoteza mpira mingi sana. Hata mimi nilimlaumu sana pia, kuna nafikiri kwa nyie pia ambao mliangalia mpira pia, nafikiri mnakubaliana nami kwamba kwa sehemu kubwa alikuwa anapoteza mpira mingi sana kipindi cha kwanza kwa sababu alikuwa anatumika kama lone striker. Lakini pia kuna zile moment ambazo anapigiwa pass, unatamani kama mshambuliaji afanye runs in behind, azunguke nyuma ya mabeki aweze kuwa ile mpira kufunga. Yeye akipokea anafanya 1-2, anapokea chini, anapiga pasi alafu ndo anafungua. Yaani hiyo ni aina ya mchezaji wake ulivyo. Sasa kipindi cha pili niliona kidogo alifanya mabadiliko Ruben Amorim. Alimtumia Joshua Zirkzee zaidi kukimbia kwenye channels na kutoa space kwa kina Bruno na Mason Mount kuweza na Mbeumo kuweza kufanya runs nyingine zaidi, na hicho ndio kilichotokea kipindi cha kwanza, akaweza kupata nafasi ya kutengeneza zile foul nyingi ambazo zilikuwa zinatokea kwa upande wa Diogo Dalot na Bryan Mbeumo, kwa sababu hakuwa akikimbia sana kwenda mbele, alikuwa anarudi chini, anapokea mpira alafu anapiga pass kidogo, kwa hiyo inasaidia wengine akina Dalot, akina Amad kufanya mbio za kwenda mbele na tukapata foul mara kadhaa pale kwenye box, na hivyo tukafanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo hiyo ni ufundi ambao Ruben Amorim aliubadilisha kipindi cha kwanza, na nimefurahi kwa sababu sikumbuki mara ya mwisho Ruben Amorim kufanya mabadiliko half time, yani mabadiliko ya kiufundi alafu yakazaa matokeo. Hiyo ndio mechi pekee ambayo nimeona. Na mara nyingi tumeona kwamba Ruben Amorim tukifungwa mara nyingi kipindi cha kwanza ama kipindi cha pili tukifungwa tu, mara nyingi huwa tunaga option, huwa tunamlaumu kwamba ile game management yake sio nzuri, mara nyingi anakuwa hafanyi vizuri sana. Lakini jana alifanikiwa kwenye hilo kubadilisha matumizi ya Joshua Zirkzee alafu akaweza kutupatia matokeo, na hilo limelipa na ninampa sifa kwa hilo. Kwa hiyo nasema kwa upande huo Ruben Amorim halimzidi akili Oliver Glasner kwenye upande huo, matumizi ya wachezaji Joshua Zirkzee specifically ndiyo kilifanya tupate ushindi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuzungumzia ni umuhimu wa mipira ya adhabu. Hapa tunazungumzia set pieces. Kwa misimu mingi sana imepita, tumekuwa ni watu wadhaifu sana kwenye upande wa set pieces, na hapa ni pande zote mbili. Sisi tulikuwa wadhaifu kwenye set, katika maana ya kwamba kwanza sasa tulikuwa tunafungwa sana set pieces, yani timu tukutana timu ikipiga cross, ikipiga corner, ikipiga foul ni magoli. Hiyo moja. Jambo la pili ilikuwa ni kwamba sisi tukipata nafasi ya set pieces hatufungi. Tulikuwa hatufungi corner, tulikuwa hatufungi free kick. Labda penalty peke yake. Hiyo ilikuwa ni, na imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu sana. Unakutana na timu zinatufunga kwa sababu tu zimepiga faulu mbili au moja, au zimepiga tu kona mbili au moja. Sisi tumepata kona 7 hatujafunga hata moja. Lakini kitu ambacho nimekiona tumeimprove msimu huu ambacho nafikiri kila mtu anaweza kukubaliana na mimi ni kwenye upande wa set pieces. Set pieces ni muhimu sana kwenye Premier League na kwenye mechi zote ulimwenguni siku hizi. Set pieces siku hizi zimekuwa sehemu muhimu sana. Sunderland magoli yao asilimia kama 50 yamefungwa kutoka mpira ya kurusha ya Kayode ambaye anarusha mpira vizuri sana. Arsenal asilimia kama 90 ya pointi zao ni set pieces. Kwa hiyo set pieces ni sehemu muhimu sana ya mpira. Na sisi ilikuwa inatusumbua, lakini jana tumefunga magoli mawili yote ya set pieces. Sio kama unanipata. Kwa hiyo nafikiri kuimprove set pieces ni kitu ambacho tumekifanya msimu huu. Na nilikuwa naangalia takwimu hapa hadi sasa kwenye upande wa set pieces tunalingana na Arsenal. Wote tumefunga magoli 10 kwa set pieces hadi sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukiangalia timu ambazo zimefunga magoli mengi kwa kutumia set pieces, sisi tunakuwa tunafanana na Arsenal. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeimprove kwa upande huo, na baadhi ya mechi tumeshinda kwa sababu ya set pieces. Ruben Amorim aliulizwa kuhusu hilo kwamba Kwamba set pieces ni kitu muhimu sana kwenye Premier League, na ukitumia vizuri set pieces zako unaweza kupata pointi nyingi sana. Na jana tumethibitisha hilo, tumeshinda kwa sababu ya set pieces. Tuna Bryan Mbeumo anapiga kona nzuri sana, tuna Bruno, lakini jana ni pia nimeona shooting skills nzuri sana za Mason Mount. Kwa hiyo nafikiri Ruben Amorim anapaswa kukazia hapo hapo kujaribu kutumia set pieces vizuri, kwa sababu ni vitu muhimu sana ambavyo zinaweza kutupatia pointi nyingi sana. Lakini sio kwa upande wa kutumia set pieces tu, lakini lazima pia sisi tuwe wajanja kuzuia namna ya kuzuia set pieces, tusifungwe sisi set pieces. Kwa hiyo hapa nimeongea vitu vitano ambavyo tumejifunza katika mechi ya jana dhidi ya Crystal Palace na ni wapi Ruben Amorim alimzidi uwezo Oliver Glasner. Kwa wale ambao mlichelewa, nitarudia pointi za msingi. Pointi ya kwanza ilikuwa ni kwamba kupumzika ni muhimu sana. Kipindi cha pili Crystal Palace walichoka kwa sababu walicheza Alhamisi na sisi tukafanikiwa kuwazidi uwezo kwa sababu tulikuwa hatujacheza katikati ya wiki. Jambo la pili niliongelea ubora wa Bruno Fernandes kwamba hatuwezi kumreplace, na jana amezidi kuonesha hilo, na sasa hivi ameingia kwenye rekodi ya watu wenye assist nyingi zaidi kwenye Premier League, lakini pia kwenye club ya Manchester United, akivuka akimzidi Paul Scholes, nguli huyu amezidiwa tu na Beckham na nani Beckham nafikiri na watu wengine wachache kina Wayne Rooney. Jambo la tatu nimeongelea kuhusu intensity, na Rafael Kenga hapa ametuambia maana ya intensity vizuri kwamba intensity ni muhimu sana. Kipindi cha pili tulifanikiwa kuwa na intensity hali ya juu, tukashinda mpira ya pili, tukapambana sana, tukakimbia zaidi na tukafanikiwa kupata matokeo. Na jambo la nne nimeongelea ubora wa ufundi wa Ruben Amorim kipindi cha pili, hasa katika matumizi ya Joshua Zirkzee, na hilo limesaidia sana kuweza kupata matokeo katika kipindi cha pili. Na jambo la tano nimeongelea umuhimu wa set pieces ambazo tulizipata jana na kuzitumia, na msimu huu kusema ukweli tumekuwa bora sana kwenye matumizi ya set pieces. Hayo hizo ni pointi nyingi ambazo nimeziweka hapo kwa ajili ya kile ambacho tumejifunza jana baada ya ushindi dhidi ya Crystal Palace. Rafael Kenga anasema kaka Bruno, okay, nishasoma pointi yako. Alafu Ali Musia anasema kwamba kaka, vipi kuhusu mfumo wa Amorim? Nishazungumza swali hilo. Alafu Rafael Kenga anasema maana ya intensity ashanijibu, sawa. Benny Crisant anasema nimechelewa ama vipi? Hujachelewa sana, karibu sana. Saidi Zuberi anasema kwamba kaka Nandes aliyesema kama Bruno afukuzwe, mimi na mashaka naye kama anajua mpira huyo au pengine atafuta makelele ya watu. Asante sana bwana Saidi Zuberi. Alafu Ndelule TV, Ndelule TV siku nyingi sijakuona, sijui ulienda wapi. Na kama wiki tatu mwezi sijakuona hapa kwenye session yangu ya live. Ningependa kujua uzima wako bwana Ndelule TV. Karibu sana. Anasema msimu huu tumefunga penalty ngapi? Hivi tumefunga penalty msimu huu? Nakumbuka Bruno amekosa penalty. Nafikiri Bruno amekosa penalty moja msimu huu. Nafikiri ndio hiyo hiyo peke yake. Kwenye rekodi sahihi anisaidia kunikumbusha hapo kuhusu penalty za msimu huu. Tumepata ngapi, tumefunga ngapi? Lakini mimi nakumbuka tu moja ambayo Bruno alikosa kwenye ile mechi dhidi ya, ilikuwa ni Brentford, yes. Okay. Sawa. No, nafikiri alishakosa kabla ya hapo mechi dhidi ya Fulham, kitu kama hicho. Alafu Saidi Zuberi anasema na vipi majeraha ya Sesko na Cunha yamefikia wapi sasa hivi? Nitakupa taarifa ya Cunha na Sesko muda si mrefu. Bado sijamaliza kipindi, dakika nyingine chache za kutoa news. Baada ya hapo nitaenda kwenye kupitia news za leo. Alafu Mount na Luke Shaw msimu huu kidogo pancha haziwaandami, natia moyo. Asante sana Ndelule TV, na pia anasema yeye ni mzima kabisa bwana Ndelule TV. Kitu kingine ambacho amenikumbusha bwana Benny Crisanto no, na bwana Ndelule kuhusu Mount na Luke Shaw kwenye pancha ni matumizi ya, kuna vitu viwili hapa. Ni jinsi ambavyo kocha anawatumia, jambo la kwanza, lakini jambo la pili ni jinsi ambavyo hatuchezi mechi nyingi kwa wiki. Kwa hiyo hiyo inasaidia kutopata majeruhi sana. Luke Shaw angekuwa anacheza kwenye upande ambao tumezoea, ambao tunajua anacheza kwenye upande wa kushoto, angekuwa ni full back, left back ama left back ama left wing back, angeshaumia zamani sana, sababu ni sehemu ambayo inamlazimisha mtu akimbie sana, kurudi sana. Hata Luke Shaw sasa hivi kila siku tunasema kwamba mimi naamini kabisa, hata Ruben Amorim anajua kabisa kwamba Luke Shaw leo kwenye watu wote wa kushoto tulionao, Luke Shaw ndo mtu bora zaidi angeweza kucheza upande wa wing back na akawa na faida kubwa sana. Lakini sasa ni kwamba ukimtuma kwenye wing back Luke Shaw, mechi moja atamaliza, ataumia, kwa sababu wing back unakimbia kwenda mbele na kurudi mara nyingi, na Luke Shaw hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya hali yake ya kiafya, tunamjua ni injury prone.
Same to Mason Mount. Mount jana nafikiri kwa mara ya kwanza amecheza mechi dakika 90, huwa sio kawaida yake. Kwa hiyo nafikiri Ruben Amorim anajaribu kuwalinda wachezaji wasipate majeruhi na hilo pia inasaidia kidogo. Benny Crisanto amefuta message. Joseph anasema nilisikia story ya Valverde kuja United, nayo hapa nitakupa story ya Valverde sasa hivi Joseph. Alafu Rafariki anasema vipi, kuna uwezekano wa kuanza Thursday Martinez? Sidhani kama Martinez ataanza bado, nafikiri tutamanage dakika zake. Sawa, tuanze kupitia news kidogo kabla sijamaliza kipindi. Taarifa ya kwanza inamuhusu Joshua Zirkzee baada ya jana kukinukisha gazeti la Gazzetta Italia wameandika kwamba AS Roma wanajaribu kumsajili Joshua Zirkzee Januari ijayo kwa mkopo wenye kipengele cha kumnunua. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka gazeti la Football Gazzetta Italia. Kwa hiyo Joshua Zirkzee anaweza kuondoka kwa mkopo, lakini nadhani sasa hivi kwa sababu ameweza kutumika kidogo, inaweza ikawa faida kwake. Kuhusu majeruhi ya Matheus Cunha na Benjamin Sesko, taarifa njema leo ni kwamba Matheus Cunha tayari amerudi mazoezini, yuko fit na atacheza mechi ya West Ham Alhamisi. Hiyo ni taarifa nzuri sana kumhusu Matheus Cunha. Taarifa ambayo nimepata dakika kama 40 kabla sijaingia kwenye kipindi ni kwamba Cunha ameanza mazoezi leo pamoja na timu na jeraha lilikuwa kubwa sana. Hata wiki iliyopita angeweza kucheza, lakini kwamba tu Ruben Amorim alisema kwamba alimwacha kwa ajili ya kujaribu kufanyaje precaution, tahadhari asiumie zaidi, lakini yuko fit na anaweza akacheza. Sesko na Maguire bado wataendelea kuwa nje. Nafikiri tusubiri kesho ama kesho kutwa tutapata update nzuri kutoka Ruben Amorim, lakini nadhani Sesko na Maguire wataendelea kuwa nje kwa kipindi kirefu cha wakati. Kuna mtu ameongelea kuhusu Federico Valverde. Hiyo habari nimeiona pia mimi kutoka kwenye gazeti la Mirror. Wameandika kwamba Manchester United wanaandaa ofa ambayo inatajwa kufika euro milioni 80 kwa ajili ya kumsajili Federico Valverde kutoka Real Madrid. Ambapo wanasema kwamba kuna kidogo changamoto kati yake na Xabi Alonso, kwa hivyo Manchester wanajaribu kutumia hiyo advantage kumsajili Federico Valverde. Okay. Sasa hiyo ndo habari kuhusu Valverde. Kule kwenye okay. Kuhusu assist za Bruno nilikuwa napata hapa. Mtu anayemzidi Bruno ni Ryan Giggs, wa ni David Beckham. Kwa sasa Bruno ana assist ya 56, amemzidi Paul Scholes. Pale juu kabaki David Beckham, Wayne Rooney na Ryan Giggs ndio watu pekee ambao wanamzidi Bruno assist kwenye ligi. Okay. Sawa, habari nyingine ambayo ningependa nikupatie hapa inahusu Antoine Semenyo, ambapo kutoka Team Talk wanasema kwamba Manchester United wako tayari kuingia makubaliano na mazungumzo katika dirisha la Januari pamoja na klabu ya AFC Bournemouth kwa ajili ya kumsajili Antoine Semenyo. Lakini pia Liverpool, Arsenal pamoja na Spurs zimekuwa ni timu ambazo pia zinamtaja kwamba anahusianishwa nazo. Na Semenyo ni kwamba huenda ikawa rahisi kwa kwenda Liverpool ama sehemu nyingine, kwa sababu anaamini kwamba akija Manchester lazima acheze wing back, na nafikiri pia angependa kubaki kwa winga. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona hapa, lakini pia taarifa hiyo ipo kuhusu Antoine Semenyo. Taarifa za AFCON hapa zinachekesha kidogo, ambapo kikosi cha Cameroon, kikosi cha Cameroon cha AFCON kimetoka. Bryan Mbeumo ameitwa, Andre Onana ameachwa kwenye kikosi rasmi cha AFCON cha club cha nchi ya Cameroon. Kwa hiyo Andre Onana hata kuwepo AFCON guys, amekuwa officially dropped. Hiyo ni taarifa ambayo ningependa pia na wewe uipate. Tunakaribia kukamilisha usajili wa Christian Orozco. Huyu ni midfield kutoka kule Colombia, ambapo ni Colombia, yes, ni Colombia. Tunakaribia kumsajili huyu, ni kiungo, ni CDM wa Caicedo type mwenye miaka 16, ambapo ameshafanya vipimo vya afya. Ni kijana mwingine ambaye anakaribia kusajiliwa na klabu ya Manchester United.
Okay, sawa. Habari nyingine pia ni kwamba Manchester pia kutoka hii imeandikwa na gazeti la kule nchini Brazil, wamesema kwamba Manchester United wameanzisha mazungumzo ya kumsajili kijana mwenye umri wa miaka 17 anaitwa Luis Eduardo, ambapo anatajwa kwamba mshambuliaji huyu anaweza akaongezwa kwenye kikosi cha Manchester United, ambapo anaweza akawa kijana mwingine wa kusajiliwa. Okay, kutoka kwa Samuel Luckhurst wa Manchester Evening News amesema kwamba wafanyakazi wa klabu ya Manchester United wameshangazwa na swala kwamba England hawajafikiria kumuongeza Luke Shaw katika kikosi chao kwa sababu sasa hivi inaonekana kwamba amekuwa na msimu mzuri sana. Okay, sawa. Nafikiri hizo ndo habari za muhimu ambazo nimezipata. Naomba nisome comment yako kama kuna maswali niweze kuyajibu.